Waziri Mkuu wa Australia Bwana Albanese anasema kuwa atapambana na kuhakikisha kuwa anaondoa hiki kitu kinaitwa chuki dhidi ya Wayahudi kwenye nchi yake. Hii ni kutokana na shambulizi baya kabisa lililotokea kule Bondi Beach, North Wales, kule Australia, na watu mpaka hivi nazungumza na wewe wanakadiriwa watu zaidi ya 15 wameuawa katika mashambulizi ya risasi yaliyofanywa na baba na mtoto, ikiwalenga jamii ya Wayahudi waliokuwa kwenye sherehe ya Hanuka. Nini kimetokea? Hii ni chuki dhidi ya Uyahudi au tafsiri yake ikoje? Viongozi mbalimbali ulimwenguni wametuma salamu kwa wingi za pole kwa kile kilichotokea kule Australia. Kile kilichotokea kinaenda kuondoa ule ustaarabu wa ulimwengu kabisa ambao huwa tunaambiwa upo. Amani iwe nawe. Peace be upon you. Assalamu alaikum. Natumai bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila leo. Ni wiki nyingine tena, mwendelezo wa mazungumzo yasiyokwisha, na mi hupenda kuzungumza na nyinyi. Tunaendelea kuzungumza pale tulipoishia. Ni video zilizoonekana zaidi, naweza nikasema mwishoni mwa wiki au nasema weekend hii, za tukio baya kabisa lililotokea kule Bondi Beach, Australia, zikionekana wanaume wawili wakiwa wamejihami na silaha wakishambulia, wakifyatua risasi kwenye halaiki ya watu waliokuwa kwenye sherehe zao. Nyuma ya ile tukio kuna tukio jingine ambalo linaitwa kama shujaa, ambalo limeonekana bwana mmoja akimkimbilia mmoja ya wafyatuaji wa risasi kwa nyuma, akamkaba na kumpokonya ile silaha yake, akamwelekezea ile bunduki, lakini hakuifyatua. Baadaye akaja kuonekana yeye akiwa amedondoka na amejeruhiwa kwa risasi mbili ambazo alipigwa kwenye mkono na kwenye kiganja, na vyombo vya habari vya Australia vinasema kuwa alifanyiwa operation jana kwa ajili ya hilo tatizo. Mtu ambaye ametafsirika kuwa ni shujaa alifahamika kwa jina la Ahmed Al-Ahmed, muuza matunda wa Australia. Haijatajwa asili yake, lakini hata waliofanya mashambulizi bado Australia haijataka kutaja asili yao na kusudi lao, isipokuwa wamethibitisha tu kuwa ilikuwa ni baba na mtoto, na mmoja kati ya wafuatiliaji aliuawa. Haijajulikana ni baba aliyekufa au ni mtoto aliyekufa. Tukio ambalo limeelekezwa katika jamii ya Wayahudi ambao walikuwa wakisherekea hafla zile zinaitwa sikukuu za nuru, Hanuka. Hanuka ni sikukuu ya Kiyahudi ambayo ilianza kuadhimishwa miaka kama 2000 iliyopita wakati utawala wa Ugiriki ulikuwa ukitawala jamii ya Wayahudi. Kwa hiyo ulikuwa umewaminya kwenye kuabudu ibada zao. Kwa hiyo walifanya vita kipindi hicho ya muda mrefu kupambana na Wagiriki na wakashinda. Baada ya kushinda ndio ikaitwa sikukuu ya nuru, wakaanzisha kuisherekea miaka hiyo ambayo husherekewa mwezi wa 9 wa Kiyahudi kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 9 katika kalenda ya Kihebro. Sasa hii ndio maana inaitwa sikukuu ya nuru. Husherekewa kwa siku takriban 8. Sasa jamii moja ya jamii kubwa ya Wayahudi duniani iko Australia. Usisahau kuwa Australia ni katika zile nchi ambazo kwenye mkutano wa mwisho wa UNGA 80 kule Marekani zilitambua Palestina. Nchi zilizoitambua Palestina, Australia, Canada, Uingereza, Ufaransa, hizi zilitambua Palestina kwenye mkutano wa mwaka wa UNGA ule wa 80 uliomalizika Marekani. Israeli ililani sana kile kitendo cha Australia kuitambua Palestina, na jamii kubwa ya Wayahudi iliyopo kule ikalalamika sana kuhusu hilo swala. Sasa tukio hili limetokea Australia, katika nchi ambayo Israeli walisema kuwa umewazawadia magaidi kwa kuitambua Palestina. Hatuwezi tukaipeleka tafsiri zaidi kuwa ugaidi ni upi. Ugaidi ni mfano wa hili tukio limetokea Australia, au ugaidi ni tukio gani linaloweza kutokea? Kwa sababu Tumekuwa na shida moja ya tafsiri ya ugaidi na nani hasa ni gaidi na gaidi inakuwaje, kwa sababu matukio mengi yanayoendelea ulimwenguni, tukio lolote ambalo litamhusisha binadamu ambaye kiasili yeye ana asili ya Mashariki ya Kati au jina lake linafanana na watu wa Mashariki ya Kati, haraka haraka lile tukio litaitwa la ugaidi. Lakini tukio lile lile likifanyika na mtu mwingine ambaye hana asili ya Mashariki ya Kati au jina lake halifanani na watu wa Mashariki ya Kati, tafsiri haitosoma ugaidi. Kwa hiyo tunajiuliza tafsiri ya ugaidi hasa ni kipi? Tunazungumza miezi michache iliyopita aliuawa mwanaharakati wa Marekani Charlie Kirk akiwa anahutubia pale kwenye chuo kikuu, alipigwa risasi ya shingoni. Lile tukio lilifanywa na mtu ambaye hahusiani na Mashariki ya Kati. Mpaka leo lile tukio sio la kigaidi, halijatafsiriwa kuwa tukio la kigaidi. Bwana Donald Trump takriban mara mbili amenusurika kupigwa alipigwa risasi ya sikio kwenye kampeni, lakini akaja akakamatwa mtu mwingine kwenye kule golf, kwenye uwanja wake wa golf, kule ilikuwa ni Miami nadhani, Florida, alikamatwa. Yote hayo matukio sio ya kigaidi, sio ya kigaidi. Lakini matukio yoyote ambayo yatahusisha mtu yoyote mwenye asili ya Mashariki ya Kati inakuwa ni tafsiri kuwa matukio ya kigaidi. No. Kwangu binafsi nikilizungumzia hili tukio la mashambulizi ni kitu ambacho kinakera. Nililizungumza hili wakati wanafungate wawili wa Kiyahudi waliuawa nje London, nadhani miezi michache iliyopita. Ilikuwa Marekani, walipigwa risasi wawili. Marekani au London, nadhani nililizungumza hili tukio kuwa ni upuuzi. Mtu anayetaka kulipa ugaidi kwa ugaidi, ye ni mpuuzi. Hauwezi ukaenda ukashambulia watu ambao hawahusiki. Yaani huwezi kwenda kuhalalisha uhalifu wako kwa uhalifu mwingine. Hakuna tafsiri. Yaani hii haikubaliki. Kwa sababu nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kuhusu watu kushindwa kutofautisha kati ya Uyahudi na Uzayuni. Uzayuni ndio unazalisha matatizo mengi ambayo tunakutana nayo, ambayo tafsiri yake inakuja kuhukumu hadi Wayahudi. Ndio maana Wayahudi mfano wakiandamana kule Marekani wanasema kuwa hawa Wazayuni hawawakilishi jamii ya Wayahudi duniani. Mfano nitakwambia, katika kipindi hiki cha mzozo wa Gaza na Israeli tumeshuhudia maandamano makubwa yakifanyika Marekani. Maandamano ambayo kwa kiwango kikubwa ndani yake kuna Wayahudi. Ndani yake kuna Wayahudi ambao ndio wanayaratibu maandamano. Wayahudi ambao wanafanya, mmeona video nyingi, mara nyingi nimekuwa nikiwawekea kuwa kule kwenye Instagram tumekuwa tukiwekea video ambazo zinawaonyesha kabisa kuwa Wayahudi wa Marekani wanavyosimama, wanavyopingana na serikali ya Kizayuni ya Israeli. Hao ni Wayahudi. Lakini wanaoratibu maandamano makubwa ndani ya Marekani ni mashirika ya Kiyahudi ambayo hayakubaliani na Uzayuni. Na hata Australia tumeona maandamano makubwa yamefanyika kule Sydney, maandamano makubwa sana yamefanyika, yaliratibiwa pia na mashirika kadhaa yakiwemo ya Kiyahudi. Sikatai kuna Wayahudi wanaounga mkono Uzayuni, lakini kuna Wayahudi wanaopinga Uzayuni kwa kiwango kikubwa sana. Nimekuwa nikiwapa mfano Senator Bernie Sanders wa Vermont kule Marekani ni Myahudi, lakini yeye ndio anaongoza kuwasilisha miswada mbalimbali kwenye Senate kuhusu kuzuia Israeli ipelekewe silaha. Huyu ni Myahudi. Sawa. Nimesema mfano wakati wa vurugu, nchi za Kiarabu ukitazama zilizofanya maandamano kwa ajili ya watu wa Gaza, ukitoa Yemen, labda maandamano kidogo yalifanyika kwa mbali Morocco na Omani walitaka kuandaa wakazuiliwa. Jordan kiasi tumeona kwa sababu kuna Wapalestina wengi. Nchi chache sana kati ya nchi 22 za Kiarabu zimeufanya maandamano ya kuunga mkono wa Palestina. Zilikuwa haziwezi, zinazuiliwa na serikali zao. Yaani serikali zinazuia yale maandamano, hawawezi kuandamana. Lakini tumeona mfululizo wa maandamano ndani ya Israeli. Mfululizo wa maandamano ndani ya Israeli. Kina nani wanafanya maandamano? Ni Waarabu na Wayahudi wanaopingana na serikali. Hao ni Wayahudi. Sasa kutokea mtu mmoja aende akawashambulie Wayahudi eti kwa sababu anataka kuhalalisha kile anacho, no, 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 unakuwa umekosea. Hata hao Wayahudi ambao unawashambulia moja kwa moja kwa kuwahukumu wote, si wote wanaounga. Kwa nini uende ukauwe watu ambao hawahusiki na tukio husika?
Huo ni ugaidi, haukubaliki, haukubaliki kwa watu wote. Nimestushwa na mwitikio wa ulimwengu kwa jinsi walivyolani, yani viongozi wa dunia wote wamelani lile tukio, lakini hawa viongozi wa dunia hawalani matukio kama hayo yanapofanywa na Wayahudi dhidi ya wengine. Sijui umeelewa? Yani pale wanapofanya matukio hayo, hao hao ambao sasa inatafsirika kuwa ni chuki dhidi yao kwa jamii nyingine, ulimwengu haukemei kwa kiwango unachokemea kile kinachofanywa kwa Wayahudi. Ni wiki chache zimepita, jeshi la Israel la IDF, na video zilitembea sana mtandaoni kuwa waliwaua Wapalestina wawili waliojisalimisha, yaani vijana wamenyoosha mikono wamejisalimisha, walipigwa risasi, kitu ambacho ulimwengu haukulani. Hawa ambao leo kila kiongozi kazungumza duniani kulani hilo tukio, hawakuzungumza chochote au hawaoni. Tunazungumza vifo ambavyo vinaendelea, mfano Gaza hivi sasa kuna usitishaji, lakini watu wa Gaza wanakufa na anayefanya vile ni Israeli, nchi ya Kiyahudi. Lakini duniani haisemi kuwa ni chuki dhidi ya Waarabu au tuseme Waislamu dhidi ya no, haitafsiriwi hivyo, inaonekana ni sawa. Lakini ikifanywa kwa jamii moja inatafsirika kama no, hatukubaliani na mauaji ya kulenga jamii nzima, lakini hatukubaliani na dunia inavyochukua. Niliwahi huyu waziri wa usalama wa taifa wa Israeli Itamar Ben-Gvir, yeye amepeleka karibu miswada kama mitatu au miwili kwenye bunge la Israeli, ikiwemo ule mswada ambao anataka kuwa atakayemuua Myahudi auliwe, atakayemshambulia Myahudi auawe, lakini sheria hiyo ifanye kazi upande mmoja, yani hiyo sheria iwahusu wa Palestina tu au Arabu, ila Myahudi akimuua Mwarabu iwe halali. Wakati wale askari wamewaua Wapalestina wawili, Itamar alienda kuwapongeza, akaenda kwenye kambi yao akawapandisha na cheo, akawapandisha cheo, yani akawapongeza kwa lile tukio walilolifanya. Ukifika kwenye ofisi ya Itamar Ben-Gvir, kuna picha kwenye ukuta amebandika ya jamaa mmoja anaitwa Baruch Goldstein. Baruch Goldstein alikuwa na uraia wa Marekani na Israel. Mwaka 94 Baruch, mwaka 94 alikwenda kwenye Masjid Ibrahimu ambayo imekuwa ina ugomvi mkubwa sana kule Hebron, ambao hivi sasa Israel wameuteka ule msikiti wameuzuia kabisa na hawajaufungua. Mwaka 94 Baruch alikwenda kwenye msikiti ambao uko Hebron, au Arabu wanasema Al-Khalil. Ule msikiti unaitwa Masjid Ibrahim. Watu wapo kwenye swala ya alfajiri, yani watu wameenda kusali ile swala ya alfajiri. Basi walichokifanya, wakati watu wamepanga safu ile swala, aliingia na washirika wake wanaotajwa kati ya wawili au watatu wakiongozwa na Baruch. Waliwamwagia risasi msikiti mzima. Watu wanasali, msikiti mzima waliwamwagia risasi. Watu 26 walikufa, 120 walijeruhiwa kote ndani ya West Bank, Ukingo wa Magharibi, mwaka 94. Yule Baruch picha yake ipo kwenye ofisi ya waziri wa usalama wa taifa wa Israeli. Ni shujaa kwa sababu aliua Waarabu au aliua Waislamu. Hakuna nchi inamkemea Itamar kwa kile anachokipika. Yaani tunapozungumza kuhusu chuki, huenda kuna sehemu inachochewa. Na kwa sababu ulimwengu umeona kuwa hautendewi haki upande mmoja, wanaona kuwa labda tunaweza tupiga shortcut kuutafuta huku. Lakini kwangu mimi sikubaliani. Sikubaliani na uhalalishaji wowote wa chuki dhidi ya jamii nyingine. Ndio maana Papa Francis Israel walimchukia. Walimchukia kwa sababu gani? Aliwaambia nyinyi ni nchi ya kigaidi. Hauwezi kuhalalisha ugaidi kwa ugaidi. Kama kweli mlishambuliwa na Hamas, kwa nini nyinyi mnafanya ugaidi zaidi ya Hamas? Ndio maana walimchukia. Hata alivyokufa hawakutaka kwenda kumzika, kwa sababu aliwaambia hauwezi kuhalalisha ugaidi kwa ugaidi. Ndio hiki ambacho kimetokea Australia. Unaona kuwa mtu aliyeenda kuokoa watu, aliyemkaba mmoja wa washambuliaji, anaitwa Ahmed Al-Ahmed, ni Muislamu. Maana yake kuwa hata yeye anachukia wale, licha ya kujua kuwa wale ni Wayahudi, lakini sema no, sio haki kuwaua, sio haki. Kwa hiyo haihusiani hii chuki labda kuseme tu wa dini fulani wanachukia dini fulani. No, ni tabia tu ya mtu ambaye anaamua, kwa sababu kama ingekuwa nini basi huyu naye angeungana na wale kuwashambulia wale, lakini yule akaona no, unawashambulia, no, haiwezekani. Aliyefanya hilo ni Ahmed Al-Ahmed, Muislamu ambaye alienda kumkaba mmoja na akaokoa maisha ya wengine wengi ambao wamekuja kule. Lakini Utashangaa dunia inapika chuki kwa upande mmoja kuonekana kama, lakini wanapofanyiwa upande huo dhidi yao watu hawareact kwa kiwango kile ambacho wanareact kwa upande mmoja ukifanyiwa. Sasa hiyo inakuwa sio sawa. Tupinge chuki kwa pande zote na tusimamie lile lile. Huu ugaidi ni ugaidi kwa wote, isiwe fulani akifanya kwa sababu anajina fulani ndio gaidi, fulani akifanya sio, haiwezekani jamani. Shukran sana na asanteni.